Lakini siku hiyo leo bwana, nimependa nikusogezee story ambayo inamhusu Saido Ntibazonkiza, the Godfather of Bujumbura Burundi, mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini bila kusahau Geita Gold FC, na mara mwisho tumeona amejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili, na mpaka hivi sasa ni mali ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo siku ya leo nimeamua nikusogezee taarifa ambayo inamhusu Saido Ntibazonkiza, the Godfather of Bujumbura Burundi, kuhusiana na soka lake, alianzia wapi soka, vitu vya thamani anavyomiliki, mahusiano yake yakoje, soka alianzia wapi, magari yake ya thamani, nyumba, fedha, utajiri wake kwa hivi sasa ni kiasi gani. Hivyo vyote ni vitu ambavyo tunakusogezea hapa Triple Media. Lakini kwa kwanza kabisa, ili tumjue Saido Ntibazonkiza ni nani, lazima tumjue Saido Ntibazonkiza alianzia wapi kabla hajajihusisha na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Geita Gold pamoja na Simba, alikuwa ni mchezaji wa klabu gani? Majina kamili ya mchezaji huyu anafahamika kama Saidi Ntibazonkiza, ambaye profession yake tunamjua ni mchezaji mpira, ni football player, akiwa na umri wa miaka 32 mpaka hivi sasa. Lakini pia alizaliwa tarehe 1 mwezi Mei mwaka 1987 na eneo ambalo alizaliwa ilikuwa ni Bujumbura, Burundi huko. Na tukumbuke kwamba huyu ni raia wa Burundi. Sasa leo tumetaka tujue kwamba net worth ya Saido Ntibazonkiza kutokana na salary, income, maisha yake kwa uhalisia yakoje, lifestyle ambayo anayo Saido Ntibazonkiza, tunataka leo tujue, na sisi kama Triple Media tunakusogezea ama tunakujuza kuhusiana na lifestyle ya Saido Ntibazonkiza na vitu vya thamani ambavyo anamiliki kutokana na Wikipedia, Forbes, IMDb pamoja na online resources mbalimbali ambazo zimekuwa zikimfuatilia Saido Ntibazonkiza, zinazodai kwamba utajiri ama thamani ambayo ya fedha ambayo anayo Saido Ntibazonkiza ni takriban dola kuanzia milioni 1 mpaka milioni 5, na hiyo ni katika umri wa miaka 32, na kwa sasa hivi umri wake ni miaka 35, I mean mpaka hivi sasa huenda pengine kipato chake kimeongezeka kutokana na kuchezea vilabu vikubwa vikubwa kama klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba ambayo wanachezea kwa hivi sasa. Huenda kuanzia hivi sasa thamani ya utajiri wa Saido Ntibazonkiza ikaanzia kuwa dola za Kimarekani milioni 5 na kuendelea. Huo ni kutokana na IMDb, Wikipedia pamoja na Forbes ambao wao wameelezea kwa namna yao kutokana na jinsi Saido Ntibazonkiza alivyo katika swala zima la kisoka ama katika swala zima la mpira wa miguu. Kama ulikuwa hujui ya Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi huyu, kabla hajajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans alikuwa amecheza vilabu mbalimbali na hususan huko nchini Ufaransa. Ni moja kati ya sehemu ambayo Saido Ntibazonkiza amepita. Lakini klabu nyingine ambayo amechezea Saido Ntibazonkiza ukitoa klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Geita Gold, alicheza klabu ya Vitalo ya huko Burundi, moja kati ya klabu ambayo Saido Ntibazonkiza amepita, amecheza pale na kupata mafanikio makubwa katika klabu hiyo ya Vitalo ambayo iko pale nchini Burundi. Mbali na klabu hiyo ya Vitalo ambayo Saido Ntibazonkiza amechezea, pia kuna vilabu vingine ambavyo mchezaji huyo alipita, sasa vilabu vya huko nchini Ufaransa ambayo Saido Ntibazonkiza, ligi ya Ufaransa ambayo Saido Ntibazonkiza kwa kiasi fulani alishiriki ama alicheza. Na kuanzia mnamo mwaka 2003 mpaka 2004 Saido Ntibazonkiza alikuwa katika klabu ya Vitalo FC ambayo ni ya uko kwao. Lakini pia kuanzia mwaka 2005 mpaka 2006 Saido Ntibazonkiza alikuwa katika klabu moja inafahamika jina la Nekos Under 21. Huyo ni Saido Ntibazonkiza naye. Lakini pia katika msimu wa mwaka 2006 hadi 2007 alikuwa katika klabu moja ya NEC Nijmegen. Lakini pia katika msimu wa mwaka 2010 mpaka 2011 alikuwa katika klabu moja inafahamika jina Cracovia ambayo alijiunga nayo ilikuwa ni Julai 9 mwaka 2010 kwa euro takriban 700, euro takriban 700. Lakini pia kwa mwaka 2014, msimu wa 2014 2015 alikuwa katika klabu moja inafahamika kwa jina la Axel Belediye ambayo alienda kule, alichukuliwa kama free transfer ikiwa ni Agosti 1, 2014. Lakini katika msimu wa 2014 huo pia na 15 alikuwa baada ya kumalizana na Axel Belediye alijiunga, akuwa na klabu. Kwa hiyo kuanzia Januari 20, 2015 hakuwa na klabu mara baada ya kutoka katika klabu ya Axel Belediye. Lakini pia katika msimu wa 2015 2016 alikuwa katika klabu ya SM Caen ambayo alijiunga nayo ilikuwa ni Septemba 15, 2015. Lakini pia katika msimu 2016 2017 alikuwa na klabu, kwa alikuwa alikaa bila kuwa na klabu yoyote. Lakini katika msimu wa 2016 17 pia akarudi katika klabu ya Kaizer ambayo alijiunga nayo katika tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2017. Lakini katika msimu 2017 huo 2018 alikuwa na klabu, alitulia. Lakini pia katika msimu wa 2019 2020 akarudi katika klabu ya Vitalo ambayo alijiunga nayo ikiwa ni Januari 1, 2020, na ndipo 2020 2021 akawa katika klabu ya Young Africans ambayo alijiunga nayo ni Oktoba 12, 2020 kama free transfer. Lakini pia katika msimu wa 2022 2023 alijiunga na klabu ya Geita Gold Football Club ya Tanzania hiyo hiyo nayo pia akijiunga nayo katika msimu wa katika tarehe Julai 1 Julai 2022 kama free transfer. Lakini pia katika msimu wa 2022 2023 akafanikiwa tena kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa ni Januari 1 mwaka 2023 katika usajili wa dirisha dogo hapa nchini Tanzania. Hizo ni historia fupi kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, klabu mbalimbali ambazo amefanikiwa kupita. Mbali na vilabu ambavyo Saido Ntibazonkiza amepita, kuhusiana na vitu vya thamani, magari ya thamani ambayo anamiliki, Saido Ntibazonkiza anamiliki Harrier new model kabisa, lakini pia anamiliki Crown Athlete ambayo mara nyingi amekuwa akitumia pia. Lakini pia mwamba huyu Saido Ntibazonkiza anamiliki gari ya aina ya BMW pamoja na Range Rover. Ni miongoni mwa magari ambayo Saido Ntibazonkiza anayamiliki kwa hivi sasa. Umbali na vitu ambavyo magari anayomiliki, mwamba huyu Saido Ntibazonkiza yeye bwana, bonge la jumba ambalo analo huko kwao ambalo amejenga ni takriban dola za Kimarekani milioni 117. Hiyo ni thamani ya nyumba ambayo mchezaji huyu ameijenga mpaka kumaliza kwake. Na kwa taarifa ambazo zinasemekana kwamba kwa kipindi hichi mwamba huyu pia kuna nyumba moja ambayo anaijenga nje na taifa lake la Bujumbura. Huenda siku sio nyingi nasi tutakusogezea update ya kuhusiana na nyumba hiyo ambayo Saido Ntibazonkiza anayo, ambayo ameweza kufanyia matengenezo ama kuirekebisha nyumba ambayo amepata nje na taifa lake la Burundi. Lakini pia mbali na hayo, Saido Ntibazonkiza mahusiano yake pamoja na familia yake kwa kiasi fulani hajaweka hadharani, amejaribu kuyaficha, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sisi kupata historia katika masuala mazima ya mahusiano yake Saido Ntibazonkiza. Asante sana, endelea kusalia nasi hapa hapa Triple Media, lakini kwa comment pamoja na likes, comment yako unaweza kudondosha chini kupitia comment section hapo chini, lakini pia kwa likes na au unaweza kwa upande wa likes pia usahau ku likes video ambazo tutakuwa tukupandishia hapo, lakini pia kusubscribe na kuturn on alama notification ili tuwe pamoja katika kupenda update za story mbalimbali za michezo na burudani.